Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Tuko na exclusive interview na Big Y. As you know, jana bwana Big Y aliandika ujumbe wake ya moyoni kabisa kwa sababu mwaka huu yeye hataki ujinga kabisa. Kama unafahamu, Harmonize ameachia ngoma yake mpya ya kwanza kabisa kwa mwaka 2022, lakini ngoma hiyo inaitwa Mwaka Wangu. Big Y ana ngoma imetoka mwaka 2021 Januari, ilikuwa inaitwa Mwaka Huu, na aliongea vitu vingi sana kwenye ngoma ya mwaka huu ikiwemo wishes ambazo angependa mwaka ule 21 aweze kupata mafanikio fulani, na ujumbe ambao Harmonize pia ameimba the same. So Big Y anasema kama vile mwamba amefanya sema control C control V, au sio? Niambie mzee wangu.
Bwana, alhamdulillah tunashukuru Mungu tuko poa. Yeah.
Uko poa kabisa.
Ah, niko poa kabisa ndugu yangu.
2022 Big Y hii hapa. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa na mafanikio makubwa sana kwa mwaka 2021.
Yeah, nashukuru sana Mungu, mwaka 2021 ulikuwa mwaka mzuri sana. Januari 1 ndo tuliachia wimbo wetu wa mwaka huu ambaye producer alifanya Awesome. Video ilifanywa na director Ivan.
Okay.
Yeah.
So far 2021 kwako inabaki na kumbukumbu gani kwenye kichwa chako cha sanaa?
Yeah, katika kichwa changu cha sanaa kwanza ni mwaka ambao vitu vangu vingi sana vimefunguka. Nilipata shows kubwa, nilipata deals kutoka Nigeria. Hii ni exclusive nakupa kwa sababu kuna Nigeria ambao naingia nao kufanya nao kazi kutokana na uelewa wa ngoma zangu zote nilizoziachia mwaka 2021. Na asilimia kubwa ngoma zangu nyingi ilikuwa ni inspiration song, na ndio maana watu walikuwa, unajua watu wengi wanaofuatilia muziki wanapenda sana kuimbiwa, yani waimbie wao, usijiimbie wewe kwamba mimi na cheni kali, sio nimevaa koti zuri nini, hawezi kufuatilia. Lakini ukigusa vile vitu ambavyo vinazunguka katika jamii yetu, wengi sana watafuatilia muziki wako, kwa sababu vitu vingi watu wanataka kusikia vinavyowatouch. Unajua mtu ana wish nyingi sana kwamba atoke kwenye nyumba ya kupanga aende kwenye nyumba yake, mtu ana wish anunue gari, yani kuna vitu vingi ambavyo mtu anavihitaji katika muda huo sasa hivi. Unajua kwa inspiration zile ambazo zimefanya watu wazifuatilie na watu wazipende sana, ndio maana watu wanaziita street anthem.
Okay.
Yani nyimbo ambazo zina hit sana mitaani.
Okay.
Yeah.
So far umechagua njia yako, yani aina yako ya muziki ambao unaoimba ni ngumu kumsikia msanii mwingine anaimba pia. Na hata kama yupo basi anaimba, basi ni wachache ambao wanaweza kuimba muziki ambao unaimba wewe. Umeelewa? Mara ya kwanza uthubutu wa kuamua kufanya hiki ambacho nakifanya ilikuwaje? Haukusita labda kuona kwamba da bana hii style sawa, lakini mbona kama game ya bongo watu wanaenda kwenye mapiano au wanaenda kwenye nini, afu mimi nakomaa kwenye muziki huu?
Yeah, bana kwanza swali zuri sana ambalo nimeulizwa. Unajua kwanza niwaambie watu kitu kimoja. Unajua watu wasimjue, wasione Big Y kama matured. Umeona, mimi ni professional kwenye industry. Nipo muda mrefu sana na muziki naujua, na watu wananifuatilia mimi wanajua toka kwenye kipindi nilikuwa na mese nafanya mpira mpira, nilikuwa nafanya muziki tofauti pia. Nilikuwa nachukua trap nachanganya na muziki na vanga zile percussion za kama traditional, kwa ni kama trap mdundiko, yani trap ambayo limechangamka. Na hata sijachukia ambayo ilifanya na Nay pia ipo ina sound hivyo the same, unajua. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye huwaga nafikiria sana kufanya vitu vya tofauti ili viweze kuwafikia watu. Najipendaga kuwa mwenyewe. Yani niwe mwenyewe, niwe na mimi na vizazi vyangu, yani kama watu wakitoka basi hata kama ukisound au ukikopi moja kwa moja watu watajua basi hii kitu ni cha Big Y. Ndio kitu ambacho waga mimi nakiwazaga sana. Na nashukuru nimezungukwa na watu ambao pia wananishauri, wakisikia kitu wananishauri. Kwa hiyo idea mimi na director wangu Ivan pamoja na Awesome Mr. G tulikaa, ndio ngoma ya kwanza kabisa kutengenezwa ni mwaka huu ile. Ambao ile mwaka huu ndio ikazaa ngoma zote. Yaani yule ni baba ambao alibadilisha mimi muziki wangu, sound yangu, kwa sababu watu wanamjua Big Y alikuwa anafanya trap mdundiko. Kwa ile baada ya kufanya mwaka huu ndio ikabadilisha system ya tracks zangu zote. Kwa ngoma zangu ambazo ziko ndani hazijatoka na hata ambazo nilizoziachia zina sound aina ile ya muziki, kwa sababu tuligundua kama tufanye muziki ambao tuweke kuna identity mule. Ndio maana kuna ngoma zangu zote zina vitoto mule. Kuna kama kitoto ambacho kinawekwa kina sound ambao wachache sana ambao hata bongo wanaofanya. Kwa hiyo ni hiyo idea ambayo mimi pamoja na watu wangu wanaozunguka tufanye kitu tofauti ili tuweze kuwa wenyewe katika kundi letu. Hata kama watu wakitokea basi kiwe kizazi chetu sisi.
Okay, upekee huu ndo ulimfanya Diamond pia atamani hata kufanya remix ya mwaka huu eh?
Ni ngoma hit song, ile ni ngoma ya milele, ngoma milele ambayo pia unajua ile ngoma ipo hivi, siri ile ngoma. Siri ile ngoma, unajua kuna vitu ambavyo vichache vimeimbwa vina touch wengi sana. Unajua katika mwaka huu unaweza kuzungumzia vitu vingi sana. Ndio maana hata ile ngoma mtu yoyote akiifanya lazima moja kwa moja Big Y atamentioniwa tu. Unajua kwa sababu kuna vitu ambavyo vimezungumziwa sawa katika mwaka huu, kuna vingi sana unaweza ukaviongea. Unajua mtu unaweza tukawishi kufungua duka la bra, umeona, mtu unaweza kufungua duka la maji, uwe vitu vyako special. Lakini vitu ambavyo nivizungumzia mimi katika track zote ambazo zimetoa za mwaka, tracks za mwaka huu ziko nyingi. Kwa nini ionekane yangu?
Si unaelewa? Ni kwa sababu vile vitu ambavyo nimevizungumzia vitu muhimu ambavyo hata mtu mwingine akija akaimba akivitaja vile moja kwa moja watu watanimention mimi tu. Sababu mimi ni wa kwanza ambaye nimefanya vile. Si unaelewa? Kwa hiyo ni content ambayo mtu yote akisikia, na mara Diamond alivyoisikia alifeel akapenda mpaka akasema idea kali, creativity imetumika kubwa, video kali, umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho unajua package msanii kwanza lazima uwe unafikiria ufikirio wako mkubwa sana, unawaza. Hivyo afikiria kwa nini tusalama aleko stars. Kwa nini imekuwa hivyo melody hiyo ikatokea, tukatokea tukafanya ngoma inaitwa mwaka huu, beat ikawa vile, tukashoot video aina ile. Kwa hiyo ni kufikiria na package ikiwa kichwa kile kina package nzuri ya kutosha ili kuweza kuwafikia watu, kwa sababu dunia iko serious bro. Watu wako very complicated. Kwa hiyo katika mwaka huu ukaja ukaimba imba madude mengi, makorokoro mengi, watu wanawachanganya, watakusikia siku ya kwanza, siku ya pili wataacha. Ndio mimi nyimbo zangu nyingi sana huwa zinaburudisha, afu pia hapo hapo zinawapa watu faraja. Yaani mtu ana bang kweli mdundo, lakini akisikiliza vizuri kama kuna ujumbe anaopata, kama ujinga, yani niuze figo kisa iPhone, mimi ni mjinga. Kwa mtu anacheka lakini kweli sasa mimi ndauzaje figo kisa iPhone? Huo si ujinga. Kwa ndo hivyo, hiyo ndo technique yangu mimi ya muziki wangu, ndio maana unakuwa unafika sana kwa watu na wanaupenda na wanafeel.
Ule mpango wa remix Diamond ulishia wapi? Maana ulisikia kwamba Diamond alitamani kufanya remix ile.
Yeah, hiyo ipo na remix. Mimi nilikutana na Diamond, tulikutana katika show ya uwanja wa Taifa pale. Tuliongea na tuliongea mengi sana, kuna vitu vingi sana ambavyo niliongea naye, lakini baada hapo sikuonana naye tena. Nisiwe muongo kwa sababu mimi kwanza sipendi uongo, unajua. Kwa hiyo naweza nikaongopa, oh ni mwanangu, sina kukutana hivi hivi. Hatukuwahi kuonana, ila kuna mawasiliano lakini sio makubwa. Unaelewa? Remix iliongelewa, remix haijafanyika. Kwa hiyo itapotokea nafasi remix kufanyika itafanyika, kwa sababu ndo uzuri wa nyimbo kutoka bubblegum music. Unajua kuna ngoma nyingine ni bubblegum, yaani unasikiliza wiki tu afu usikilizi tena. Mimi napenda kufanya nyimbo ambazo zinaishi, yaani zitaishi milele na milele, yaani vizazi na vizazi. Kama hii mwaka huu vizazi na vizazi, ujinga vizazi na vizazi, yaani huwezi kuichoka nyimbo kwa sababu ina content ambayo endelevu, yaani inaendelea kwamba itapofika kila mwaka hata 2023 basi lazima utaisikiliza tu mwaka huu Salamu Alaykum Ustaz. Unajua, na ngoma ambayo ndio mwaka huu huwezi kuitoa mwezi ya Februari, huwezi kuitoa mwezi wa tatu, siwezi kuitoa mwezi wa 4. Kwa hiyo itapotokea nafasi, kwa sababu ni mtu ambaye anaelewa na alishaongea, kama bado ata feel kuifanya, tutaifanya inshallah. Hata 2023 itatoka panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu akitupa uzima.
Okay.
Yeah.
Sawa, turudi hapa kwa Harmonize. Wewe binafsi ulikuwa mtu wa kwanza kusikiliza ule wimbo au ulitumiwa bwana hebu sikia hii idea?
Story ilikuwa hivi, mimi nimeachia wimbo wangu tarehe 23. Nilikuwa niko busy sana na kusambaza wimbo wangu wa ujinga. Nimeachia video. Audio niliachia December, lakini video nimeachia juzi hapa na siku mbili, na sasa hivi na siku mbili nimeachia Jumapili video. Kwa nilivyoachia video sikuwa na tukio lolote ambalo mimi nikiachaga ngoma wakana deal na mimi mwenyewe kwanza nihakikishe kwamba kuna rank ya viewers na uhitaji ili ni share link sana niweze kuwapata kwa haraka. Isije kawa video siku mbili au tatu ina viewers 3000, inakuwa ni mbaya sana kwa msanii, si unajua. Kwa hiyo mimi wakati na posti mambo yangu naona watu wanani mention kule kwenye page ya mwana. Yaani watu kama wananiita, kuna nini? Lakini kazi zifuatilii kwa sababu unajua mention taa nyingine zinatoka zinarudi nyingine. Lakini kitu ambacho kimefanya nifuatilie ni producer wangu Awesome. Nikaona mention ya Awesome kama karatasi hivi. Nikaifungua pap, nikaisoma. Amba nini Awesome amecomment kwa mchizi kule, wana hii ngoma hivi na hivi, arrangement kila kitu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona? Nikasema ngoja niangalie hiyo ngoma. Sasa ndo kwa mara ya kwanza naiangalia ile ngoma. Nilivyoiangalia ile ngoma, mimi nilicheka. Mimi nikacheka sana. Sema wow. Namshukuru Mungu. Kwanza nikashukuru kwa sababu tunashukuru Mungu kwa kuwa upande wangu, kwa sababu ninachokifanya ni kikubwa sana. Unajua ninachokifanya ni kizuri na nashukuru kwa watu kupenda ninachokifanya. Unaelewa? Lakini nikachukua simu nikampigia Osam. Osam yuko Nairobi. Nikamwambia, bro, nimeona umecomment kwenye page ya mchizi, lakini comment yako inatufanya sisi tuonekane tunapenda kiki. Ushaelewa? Kwa nini usingenishirikisha? Sababu mimi ngoma kweli kusema kweli sikuisikia. Wewe ungeenda straight kwangu, bwana inakuaje Big Y, vipi ngoma mchizi umesikia? Tungeongea, lakini over comment vile moja kwa moja tunaonekana mimi na wewe tuko pamoja kwenye hili swala. Ikiwa hili jambo sio sawa. Akaniambia da, basi kama nimekosa nikafuta. Akasema sasa hata kama ukifuta kama watu wame screenshot, kwa sababu wewe watu wanajua mimi ni producer wangu, unajua, na ni mtu ambaye anafanya kazi na wewe, track zangu nyingi tunafanya na wewe. Kwa hiyo kama imetokea vile imetokea. Mimi naona kama ili swala tusilifanye liwe swala ambalo litataka tutrend na ngoma yetu. Ikawa imeishia hapo. Usiku Ambua kuamkia jana mpaka mimi nikapost. Nakupa sasa source zote mpaka mimi kichwani nimepost. Nikakitumia kile kiclip. Ile clip sio kama ni eti mimi nimekaa na nimetengeneza si nini. Ile clip nimetumiwa. Amenitumia dogo afu ameandika ujumbe mmoja hivi. Basi nakwambia, bro, hii ngoma ulisikia? Umeona clip za inapostiwa status? Nikamwambia clip kuna umetoa wapi? Sasa mimi nimekuta status watu wanaipost, nimedownload. Una feel unahisi usipolizungumzia hili swala itakuwa ni sawa, lakini mimi naona kama jamaa, mbona kila kitu mention zote ambazo zimetajwa hiyo katika mwaka huu, unaweza ukaita nyimbo yako mwaka huu, lakini kuna vitu ambavyo kavizungumzia tofauti na vile ambavyo nimezungumzia mimi. Na ile clip ambayo imesambaa vilivyokatakatwa vyote ni vile vitu ambavyo nimevizungumzia, yani kwamba watu wamechukua, nikipata gari utaoa, utaolewa, utapata nyumba, mwisho kupanga. Unajua huku Bwana Yesu asifiwe, huku si mwana kaka nini. So ni ile arrangement na hata producer alicomment kule kiproducer kwamba sawa, ndio title tofauti, mdundo tofauti, lakini tunazungumzia content, arrangement ya vitu ambavyo vimetajwa ni vitu ambavyo vinashabiana. Kwa nini basi usingeweka vitu vingine tofauti? Si unaelewa? Kwa hiyo mimi nilipopata ile clip nikaiangalia nikaachana nayo. Ilikuwa ni usiku. Nikaachana nayo. Asubuhi naendelea na michakato yangu kwa sababu ile post nimepost saa 4 kama unakumbuka, nilipost saa 4 ya kitu kama hicho, kama niko sahihi. Saa 4 asubuhi tena nikapigwa tena simu. Kwa watu kwenye video watu wana mention, hata kama ukipata time wewe utaenda utakuta mention za Big Y, Big Y, ya Big Y, hii mbona kama Salamu ya Stars, hii mbona kama mwaka huu. Mimi nimepost ile clip ku challenge, unajua, yani kuonesha challenge. Umeona, na umeona hata nilivyoandika vile sijaandika kiugomvi wala kibifu, kama nimeonyesha kwamba mwaka jana 2021 nilirelease track yangu inaitwa Mwaka Huu. Jana my brother amerelease track yake inaitwa Mwaka Huu Wangu. Hivi kukopi si nini ni ujinga. Si unaelewa? Ni challenge yani ku challenge ile na vile vipande vilivyokaa, kwa sababu mimi pia vilikuwa vinanifurahisha. Nikikiangalia kile clip mmoja nikawa nacheka, yani na enjoy kuona kwamba muziki wangu sasa umekuwa sasa kuna watu unawafikia na wana appreciate na unafanya vizuri. Kwa hiyo ndo story ya hii issue ilivyokuwa. Yani hiyo ni ile main thing, yani ile kitu ambacho kimetokea na mpaka na mimi kupost nimekuwa hivyo.
Kuna hatua yote ya kisheria labda umeweza kuchukua, kwa sababu unajua ngoma zinasajiliwa zinafanya nini? Ukopi pia hairuhusiwi unajua.
Mimi cha kwanza unajua mimi huu muziki, unajua muziki sio vita bro. Muziki sio vita, sisi ni Watanzania na wote sisi tunahitaji kufanya muziki wetu uweze kufika mbali zaidi kwenye level za international. Unaelewa? Mimi naelewa muziki. Kuna sheria zote. Ngoma zangu zimesajiliwa COSOTA, mimi nimesajiliwa BASATA, wananitambua. Na najua hizo vifungu vyote kwamba kuna vitu ambavyo unajua hii ngoma ya mwaka huu ina matukio mengi, lakini mengine mbona siku ya post. Ina matukio mengi sana bro, serious. Lakini kwa nini siku ya post mengine nimepost hii? Nimepost hii kwa sababu ku challenge, nimeona kwamba sio swala la kupelekana si BASATA si COSOTA wapi. Hii ni challenge to my brother. Ni mtu ambaye na feel anachokifanya, amefanya kitu hichi, basi hichi ni kitu kizuri kwangu. Umeona kwamba muziki wangu unakuwa unaenda, kwa sababu kwenye mwaka huu kuna content nyingi, lakini kwa nini zitumike content hii? Arrangement kwa nini itumike hii? Na kwa nini hapo kwenye masuala ya hii huku Bwana Yesu asifiwe, huku hakuna Mungu kama wewe, kwa nini hivi? Kwa maana ni kitu ambacho pia naye alikuwa anakifeel, unajua. Kwa hiyo nirudi kwenye point yangu ile, ni challenge tu ya kuchallenge. Sikuona sababu ya kwenda COSOTA, sikuona sababu ya kwenda BASATA kwa sababu si ni artist. Unajua kuna stage unafika unaambiwa kwamba tunahitaji kwenda wengi, na hii twende wengi lazima tuwe tuna upendo. Tukienda tukiwa tunachukiana au tunachuki, basi na maana ile level tunahitaji kufika kimuziki wetu tutafika. Kwa wenzetu wa West, wenzetu wa South watakuwa wanatuburuza kila siku kwa sababu sisi huku kubaniana au kuchukiana. Kwa hiyo hakuna haja ya uadui, hakuna haja ya vita. Unajua sisi tupo kwa ajili ya vita, sisi tupo kwa ajili ya kutengeneza muziki mzuri. Ile ni challenge tu ya kuchallenge kuonekana kwamba okay, sawa, nice, ni kitu kizuri, basi let's move on, tuendelee na harakati nyingine.
Why sasa umefuta ule ujumbe ambao ulikuwa na mchallenge Harmonize? Pengine alikupigia simu au uongozi wake alikutafuta?
Na hapana, sijawasiliana. Nilifuta kwa sababu kwamba nimeona
Au matusi mengi? Umeshindwa kuvumilia Big Y.
hamna, matusi ni moja ya kitu ambacho unajua hakuna msanii asiyetukana. Hakuna msanii asiyetukana, na ili uone ukue lazima ukutane na changamoto nyingi sana. Huwezi kuwa mtu wa kusifiwa tu. Wewe nani? Sababu hata Mtume Muhammad mwenyewe alikuwa anatukana, Yesu Kristo alikuwa anatukana.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo toka zama za kale zilianzaga. Yaani hakuna manabii hata nini, hata sisi wewe ni nani Big Y usitukane. Kwa lazima utukane ili ukue, ikujenge, kutengeneze. Mimi sijafuta kwa ajili ya kutukana, nimefuta kwa sababu nimeona haina haja. Unajua mimi sipo kwa ajili ya kiki, sipo kwa ajili ya trending. Nime challenge, nimeridhika na nafsi yangu, nime challenge, ujumbe umefika, watu wengi wameposti, basi mimi sina haja tena kuendelea itabaki kwenye page yangu.
Ulishawahi kuwa na ukaribu au mawasiliano na Harmonize?
Harmonize namfahamu muda mrefu sana, muda mrefu kabla hata hajatolewa WCB namfahamu. Ndio maana kwamba mimi sio matured kwenye industry. Kwa hiyo unaelewa. Yaani kilichokuwepo ni kwamba tu hujui Mungu kila mtu anampa kwa muda wake. Yaani kilichokuwepo ni kwamba wametutangulia, lakini sio kwamba ni sisi ni wadogo, tuko sawa, ila kuna ile kupishana. Yaani kuna link ile ya kupishana, lakini tuko sawa. Kwa sababu nakumbuka nipo kwa Mason, alikuwa anakuja na Q-boy, Q-boy yule msafi. Anakuja na Q-boy, Q-boy anaambia bwana atakuja kutambulishwa, soon atakuja kutambulishwa. Unaelewa? Lakini sisi kipindi hicho tupo, yaani hatufanyi serious, lakini tupo kwenye industry, tunajua muziki, tunajua arrangement, tunafanya hivi, tupo na Mason Selector hivyo, kwa mpaka anakuja kutolewa. Kwa ni mtu ambaye namfahamu na kuna kipindi kwa tunaonana naye, tunapiga story, bwana kuna goma langu nilitoa mpera mpera, goma lako kali hivyo yani. Kwa hiyo
Sawa, watu wakawa wanahusisha Big Y alishawahi kuwa tuseme na hata ukaribu wa kimtandao au alishawahi kushabikiwa na Diamond Platnumz, yani Diamond kukuappreciate kwa kazi yako ambayo umeifanya ambayo ni mwaka huu. Wakaanza kuhusisha kwa sababu Harmonize kibiashara kidogo yuko sawa na brother yake, si ndio? Watu wakasema Big Y pengine anatumika au kwa sababu yuko upande fulani basi ameamua kufanya hiki. Wewe unaweza ukaweka clear ili kwa mashabiki zako pengine.
Kwanza niongee kitu kimoja. Mi sipo upande wowote, unajua mi nafanya muziki wa kuwafikia watu wote kwa pamoja. Sipo katika kundi la huku, kundi la huku, kundi la huku. Na mimi siamini katika hiyo. Unajua music ni biashara. Unajua na biashara, ili kuitengeneza biashara yako iweze kukua zaidi, kuna vingi sana ambavyo inabidi uvifanye. Lazima ukipromote biashara yako, uitengeneze mazingira kuwa kubwa, uiuze, uibrand, vitu kama hivyo. Unaelewa? Kwa hiyo kusema kwamba nimetumwa au nimeagizwa na watu nifanye kile tukio, kwanza na crash hicho kitu hakipo hivyo, na ukaribu mimi na Simba haupo. Yaani ndio maana mwanzo kabisa, umeona mwanzo nikwambia ni mtu ambaye nilionana naye mara moja, lakini sio mtu ambaye tunakaa naye napiga naye story, tunazungumza vitu vingi, hiyo haipo. Mimi sijatumwa. Mimi nime feel kile kilichofanyika, nimekifanya mimi kwa akili yangu mwenyewe. Watu wengi wameni mention zipo hata kwenye page, ukiangalia kwenye page za watu wengi, hata kuna moja mention nyingine zilimentioniwa kwa wasanii wake wa lebo. Watu pia bakula nao wali mention, walivyopost wali mention Big Y. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe nimekifeel, nimekifanya, nimeona, nime challenge tu, ime challenge imepita, na maana kuna hashtag ya ujinga, basi harakati nyingine ziendelee. Sio kwamba nimetumwa kwa sababu eti nipo sana upande wa Wasafi. Hiyo iko hivyo. Mimi niko kote, mimi napigwa kote, napigwa EFM, napigwa TV, napigwa Clouds, napigwa East Africa. Kwa hiyo media zote zinapenda na media zote zina support muziki wangu. Yeah.
Ujinga ndio tumefungua nayo mwaka kwenye upande mzima wa video, japokuwa tulifunga mwaka 2021 na Ujinga Audio, 2022 tumekuja na Ujinga Video sasa hivi. Next movie iko vipi za Big Y, ukizingatia umetuambia hapo kuna ushirikiano na watu kutoka Nigeria, japo hujatuambia ni kina nani na nani. Next movie unaweza ukawaambia kidogo mashabiki zako.
Bwana, kwanza cha kwanza niwaambie kitu kimoja, unajua tumechia wimbo wetu wa Ujinga audio 2021, lakini 2022 tumerelease video yetu ya Ujinga ambayo tumefanya Nairobi, video nimeshoot Nairobi, Kenya. Director wangu yule director Ivan, shout out my brother, tunafanya vitu vikubwa sana. Niwaambie tu watu kuna vitu vizuri sana vinakuja, package ni nyingi sana, muziki tofauti na kila kitu ambacho nimepanga kukifanya mwaka huu basi kitafanyika, kwa sababu pale mwaka unapopinduka kila mtu huwaga anaandika. Mimi huwaga naandika kwamba katika mwaka huu nahitaji nifanye hivi, panapo uzima nahitaji nifanye hichi, nifanye hichi, nifanye. Kwa hata tarehe ambayo ya video yetu hii ilishapangwa, ama tutachia tarehe 23. Unaelewa? Kwa kila kitu kipo kuna arrangement. Kwa hiyo kuna minor project, kuna collab na wasanii wa Nigeria, kama watu waliona wanafuatilia wasanii wa Nigeria na collab nao sitatoka. Kuna hiyo management ambayo tupo katika maongezi, tunaongea. Nilivyoenda Kenya, sema watu kwa watu wananifuatilia, nenda Kenya nilipost, kuna Nigeria niko nao ni wakubwa ambao wapo katika label ya YBNL. Na my brother anaitwa Behanks, yupo pia hata Instagram. Wote hawa ni wa Nigeria, unaelewa, ambao wanapenda muziki wangu na feel ninachokifanya. Wenyewe kwa wanahitaji bedu, yani mimi nikutana nao, yani una sound ile street anthem, yani ule muziki wa Nigeria Uswahilini.
Kwa wenyewe wanaita jibi.
Kama singeli huko.
Kule ndio maana unafanya kana Elamare, Olamide, kuna mtu ametoka sasa hivi anaitwa Portable. Yani ndio hicho. Kwa hiyo mashabiki zangu mimi naahidi tu kwamba nitafanya vitu vizuri vingi kwa ajili yenu, hatupo kwa ajili ya kiki, unajua tuna invest sana. Mavideo yangu yote makali. Unajua kama ningekuwa nahitaji kiki au trending, basi ningekufuata mwanangu Rick Media. Ile langu yote nilotoka nayo Tanzania kwenda Kenya kushuti, kukodi equipment zile, kufikia pale kwenye zile BNB zile apartment, mpaka tunarudi Tanzania, tunavuka boda, ina maana basi ningekufuata ndugu yangu Bugana ili hapo. Tunafanyaje mimi niende mjini, inabidi niondoke. Lakini umeona hamna mtu invest kwa sababu package ipo, kwa nini tutafute mazingira mengine? Kwa hiyo maana watu ambao wanaamini sisi tunaenda kwa ajili ya kiki, sasa tupo hivi, sisi tunafanya, tume challenge, mchakato umeenda. Basi mwaka huu tushinde.
Okay. Bana, kama unaamini kwamba au ulikuwa unaamini kwamba Big Y anataka kwenda na upepo, basi anakwambia kwamba huo ni ujinga. Yeye aendi na upepo. Kikubwa zaidi ujinga iko YouTube mpaka sasa, lakini pia unaweza kumcheki Instagram mwenye Big Y. Kuna mengi mazuri kutoka kwake, kwa sababu watu wanavyozidi kuongezeka kwenye industry, wanavyofanya mambo makubwa, pia burudani wanakata kiu za burudani za mashabiki. Mimi ni Ricky, behind the camera yuko director Mo. Big shout out kwa Fabulous. Of course ni duka zuri sana la perfume, marashi mbalimbali unakuta hapa, manukato nini wale za kunukia nukia wale ziko hapa, manukato yote utapata hapa Fabulous, wapo Sinza madukani.